Boniaji mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza, make sure unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Sasa kuna tuzo ambayo Diamond Platnumz ameweza kuwapiga chini wasanii kadha wa kadha duniani, wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri katika industry ya muziki wa Afrobeat. Sasa tunaelezwa kwamba MTV EMA Best African Act goes to Diamond Platnumz from Tanzania, East Africa. Yani hii tuzo kwenye kipengele cha Best African Act kimeenda kwa Diamond Platnumz. Sasa unajua katika hiki kipengele tunaona Diamond alikuwa anashindana na wasanii wakubwa kama Burna Boy kutoka pale nchini Nigeria, Asake, lakini pia Libianca na Tyler ICU. Huyu Tyler anatokea pale nchini South Africa, ni hitmaker wa hit song ya Nike, au sio? Sasa hii tuzo tunaona wasanii wakubwa, kwa mfano tunaona Burna Boy, wengi walikuwa nadhani pengine anaweza akachukua, lakini kwa bahati nzuri kwa Tanzania ambao waliweza kujitokeza kuweza kumpigia kura, inaonekana kabisa kwamba Diamond ameweza kuwagaragaza, na nadhani ni mara ya kwanza mwaka huu Diamond kuweza kupambana na Burna Boy na kuweza kumshinda, kwa sababu tunaona hata ile tuzo ya MTV, ile ya BET tunaona aliweza kupigwa vibaya sana na Burna Boy. Sasa hivi tunaona peji nyingi zinaweza kuzungumzia kuhusiana na tuzo hii ambayo tunaona ni tuzo kubwa duniani, ambapo tunaona ni MTV EMA inatolewa kule Ulaya. Sasa mmoja ya watu ambao wa karibu kabisa na Diamond, Juma Lokole akaandika, msijisaulishe, hawa ndio walioshindanishwa na Simba na mshindi kachukua Diamond, tuzo kubwa duniani. Nyie kenge bado mnataka kushindana na Simba la Masimba Dangote, msijifanye mpo bizi na mpira. Mwambieni Selemani Kijiba akome kutaka kushindanishwa na mwanaume wake. Diamond kawakalisha vigogo wa dunia, bado hamjasema. Mwambieni Selemani Kijeba kesho ni naye, au sio bwana? Unajua hii ni tuzo kubwa sana kwa sababu ni tuzo inatolewa kule nchini Uingereza na tuzo ambayo ina heshima kubwa sana. Kwa hiyo Diamond ameweza kuwakilisha vema wana Afrika Mashariki kwa namna moja ama nyingine, ameweza kufanya kile kitu inaitwa kuleta heshima Tanzania. Kwa hiyo wewe una maoni gani kuhusiana na tuzo hii? Unahisi ni kitu gani Diamond inabidi kifanye ili aweze kuchukua tuzo kubwa zaidi ya hii Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.